Alright, so straight up kwenye kile ambacho tumekuandalia leo kupitia Refresh ya Wasafi TV. Of course tumepata nafasi ya kupiga story na Niva. Huyu ni msanii wa Bongo Movie lakini pia ni manager ambaye anamsimamia msanii wa Bongo Flava Amini, and ame step in kwenye Refresh leo na kuzungumza na sisi. Of course baada ya ile video clip yake ambayo imezagaa, naweza nikasema au imesambaa kupitia mitandao ya kijamii ikimuonesha kama yupo kwenye mtafaruko fulani, anapambana na mtu, anapigana ngumi, wanarushiana, and ikatufanya sisi tuamue kutafuta sababu za yeye kuingia katika mtafaruko huyo, na ambaye anasemekana kuwa ni owner wa YG Studio. Sababu kubwa inasemekana ni kuzuia ngoma za wasanii wake akiwemo Amini. Na umsikilize hapa kwenye Refresh akielezea zaidi.
Meneja, kimekukuta nini meneja?
Hakijakunikuta chochote kwa sababu mimi nachukulia kama
Kitu gani kimekusibu meneja?
Sikuelewa.
Wewe umeelewa? Umeelewa?
Niva, nisikilize.
Umeelewa? Ngoja subiri kwanza.
Nisikilize.
Ngoja.
Nisikilize.
Wewe umeelewa?
Niva.
Kwa umening'ata.
Wewe kuja.
Wewe umening'ata.
Umekuja hapa.
unajua YJ ni mdogo wangu ambaye mimi aliniomba nipeleke wasanii wangu kwake, na wasanii wangu waliniambia bwana kuna studio, nikamwambia okay, YJ namjua ni mdogo wangu, nendeni mkarekodi kwake. Waliniomba hela, akiwepo Amini, akiwepo Gaza, akiwepo Beka Title. Sasa YJ akawa anawazingua kuwakabidhi nyimbo. Sasa hivi hajanikabidhi nyimbo za wasanii wangu, na mimi ni nyimbo ambazo nataka niziachie. Kwa mfano kama nyimbo ya Amini ni kubwa sana. Karekodi nyimbo nzuri sana, lakini nikaona mwisho wa siku tusigombane, bora ili faili nichukue nilipeleke kwa Aronem ili Aronem aweze kuzifanyia mixing, nyimbo niweze kuzitoa, kwa sababu wasanii wangu kidogo ni wapole. Maana mtu kama Amini ni mpole, mtu kama Beka Title ni mpole, mtu kama Gaza ni mpole. Sasa yeye YJ kwa anawazungusha zungusha wale watoto wanavyojisikia yeye, umeona bwana eh?
Nitakutengeneza.
Niva sikutegemea.
Maliza kazi za watu.
Nini?
Maliza, nenda kamaliza.
Nini?
Huyu mtoto boya kweli, anaacha kufanya kazi za watu, anaenda kule mchukue choo, ananing'ata kama mtoto wa kike, unang'ata kama mtoto wa kike. Wewe. Wewe
No,
je?
Ila bwana Niva bwana, wewe unasema hiyo ni sababu, lakini zilizotufikia za chini ya carpet ni kwamba sababu kubwa ni wewe kuiba wanawake za watu. Inavyosemekana umetembea na mke wa producer YJ, na ndo sababu ambayo ilipelekea mpaka nyie mkazi rusha ngumi mbili tatu.
No, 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 no. Shemeji alichomekea tu. Mimi sijawahi kupenda mke wa mtu. Alafu mimi pia naheshimu maamuzi na ndoa ya mtu ambaye washakunjiana magoti. Alafu mimi pia ni mkorofi sana, lakini pia ni mpole sana. Na ndio maana mimi huwaga mara nyingi sipendaki kuona ndoa zinaharibika na kuvunjika. Especially mimi pia ni mwanaume na nina mpenzi wangu ambaye yuko nje ya nchi, ambayo ni ndoa yangu mpya ambayo yuko nje ya nchi.
Zinatajwa siku tofauti ambazo mlikutana wewe na mke wake YJ, na swali la msingi nataka tujue ni mara ngapi umeshiriki naye tendo la ndoa.
Kwamba sijawahi mimi kuwa na mwanamke wa AJ. Hata sijawahi mimi kunini. Mimi nachotambua kwamba mwanamke wa AJ nilikutana naye kwa YJ.
Vipi kuhusu kutembea na wake wa washikaji zako?
No, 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 sijawahi kutembea na mwanamke yote. Yaani kama ilivyokuwa Bongo Movie, sijawahi kutembea na star yote Bongo Movie. Ambao Bongo Movie wote mimi nawachukulia kama dada zangu. Wema Sepetu, Irene Uwoya, Jacqueline Wolper, Hamisa Mobetto, sijui Kajala, Mona Lisa, sijui wako wengi tu, akina dada zangu Snura, akina Shishi. Sijawahi kuwepo katika skendo yoyote ile ya mimi kwamba nishaikuwa hapo. Mimi bro ni msafi. Mimi nimelelewa katika mazingira ya dini, lakini pia ni ya Kiswazi Tandale, you know? Kwa mimi naheshimu, najua watu wote nilokutana katika tasnia, wote mimi ni dada zangu. Mimi bro napendwa, nisifichwe, mimi napenda na napendwa.
Unapendwa sana kichana.
Napendwa sana na wanawake ambao of course wanavyojua tu Niva Super Mario, Super Mario, labda wanajua labda mimi napenda kulelewa. Kuna wanawake wengine wako Malaysia, wako China, wako India.
Unapendwa sana mzee wangu.
Pendwa sana. Mimi kwenye kupendwa napendwa, yani nisifiche. Mimi kuna mwanamke ataka kunywa sumu hivi juzi kati cause of me. Hivyo na nyota
Kupendwa na wake za watu.
ya kupendwa. Cause my body inaniponza maybe, ama vile wanavyosikia inaniponza maybe.
Kwa hiyo unataka kuniambia mara ngapi umekwichikwichi na
No.
mke wa jamaa wewe?
No, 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 no. Kwa sababu mimi sijawahi kucheat na mwanamke yoyote wala kuchikuchi na mwanamke yoyote ambaye yuko kwenye ndoa. Of course, lakini hawa
YJ.
no, hata mke wa AJ mimi namheshimu kama shemeji yangu. Maana nilishangaa sana alivyosema vile. Still kwamba mimi ninachokijua ni kwamba Mke wa mtu ambaye Muislamu mwenzangu mkunja goti katoa mahari. Kwanza katoa barua, katoa mahari, katoa
Umeluka na mke wa YJ.
no. No, sijaruka. Ah, mwanamke ndio sasa au unanitaka kwa sababu maybe huenda mke wa YJ ananitaka, mimi sijui why kasema vile. Na mimi ni mpenzi wa mtu. Na mke wangu mimi ujue ni doctor, ujue anaweza akapiga sindano. Ndio akataga akina Shalom Mamba, wadogo zangu wengine wasingali. Of course kwamba mimi nawaambia Watanzania sasa hivi kwamba mimi naheshimu sana wake za watu. Sijawahi kutembea na Bongo Movie yoyote wala sijawahi kutembea na mke wa mtu yoyote. Mimi napenda music, napenda starehe. Sometimes napenda kunywa kidogo, sometimes napenda kusmoke sigara tu, sijawahi kuvuta bangi, sijawahi kuvuta unga, sijawahi kuvuta shisha. Nikijisikia kufanya starehe naenda Zanzibar, Nungwi na wanangu kule kwa Kobelo, Choros, Istanbul, umeona kwa Kirupi bosi wangu, umeona bwana. Napenda kuenjoy na wana tofauti tofauti, akina Crystal Resort, akina Boss Madon, Don Patrick na nini na watu wengine, au sio? Lakini sio kutembea na wake wa watu. No, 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 siwezi. Kwa mwanamke akiwa na pete mimi naheshimu.
Niva, wewe na uwezi.
Niva, mimi zaidi yako. Uvurugu zako unafanya mimi sijapenda.
Nakusaidia nyimbo, nakusaidia kila kitu.
Niva, unasema nini Niva?
Nini?
Amna chia nini?
Pombe gani? Ah, wewe unamuumiza mkeo. Waije kutengeneza.
Niva, usipenda kipumbavu. Wewe umekuja kutumia pombe zetu.
Ngoja.
Wewe Niva unataka nini mimi?
Pombe?
Unaniambia nini?
Ninaweza kukulipa nikulipe.
Niva, unaniambia nini mimi?
Ah, wewe nikulipe. Wewe nikulipe. Umelewa?
Niva, Niva, sikulewa.
Ngoja, subiri subiri. Wewe umelewa? Umelewa?
Niva, Niva sikiliza.
Umelewa? Ngoja, subiri kwanza.
Nisikilize, nisikilize Niva.
Ngoja. Wewe umelewa?
Niva.
Kwa nini ngata?
Wewe umekuja nini?
Wewe kwa nini ngata?
Umekuja nini pale?
Ah, kwa nini ngata?
Umekuja nini pale?
Sasa kwa nini umalizi kazi ya watu?
Umefanya vurugu kwenye baa ya watu. Baa ya watu umefanya vurugu Niva.
Kwa nini umalizi kazi za watu?
Kwani ufanya kijinga?
Wewe nakuonya.
Niva, mwanangu mimi sio mjinga Niva.
Nakuonya.
Mimi ni mkubwa zaidi ya watu.
Ninakuonya.
Njoo nani waamue basi huku, mbona
Mimi Niva,
Ninakuonya.
unaletea vurugu? Njoo bwana.
umesikia? Mimi sio mpumbavu wala sio mjinga.
Nawapenda watu kama nyinyi, nitakutengeneza.
Sitaki vurugu, njoo.
Niva.
Nitakutengeneza.
Weje.
Niva mimi sikutegemea kama mjinga.
Maliza kazi za watu.
Shemeji basi wewe ondoka
Nini?
Maliza, nenda kamaliza.
shemeji.
Nini?
Huyu mtoto boya kweli, anaacha kufanya kazi za watu, anaenda kule mchukue choo, ananing'ata kama mtoto wa kike, unang'ata kama mtoto wa kike.
Ngoja kwanza.
Wewe. Wewe je?
Wewe ngoja.
Wafanya vurugu mbele ya watu Niva.
Wewe wewe povu.
Chukue kwanza huyu.
Ah, ngoja bwana. Ngoja.
Wewe naye tulia, nitakutengeneza.
Wewe hilo povu mtalitengeneza, nitakufua kaa sabuni.
Niva, unaona nani Niva?
Weje muwe 20.
Weje bora
Ngoja mwacheni. Weje muwe 20.
weje.
Njoo maliza kazi za watu.
Weje hebu ondoka.
Nakusaidia, alafu nakusaidia wewe kwa faida yako.
Unasaidia nini?
Wewe nakusaidia.
Unasaidia nini?
Pumbavu.
Wewe kwa maana umekuja na shida zako tunapatikana.
Shemeji wewe ingia huko ndani.
Nyimbo atamaliza huyo.
But anyways guys, thank you so much. That's it for today. Naweza nikasema it's a wrap. And nipende kushukuru wao waliochukua muda wako kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini pia nikuachie habari njema kama ilivyo kawaida yetu kutoka mtandao super pekee Tanzania Vodacom, ambapo yajayo yanafurahisha kweli kweli. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba Vodacom wamekuja na kubwa kuliko na wanakuambia maliza mwenyewe, yani kifurushi chako bei yako. Kazi ni kwako sasa. Kwa mara ya kwanza Tanzania, Vodacom inakupa wewe mteja wake uhuru wa kujichagulia bando lako, lakini pia wewe ndio utaamua unataka nini zaidi, kama ni MB, kama ni dakika, kama ni message au combo ambayo inakuwa inachanganyika. Kisha utachagua kifurushi chako kiwe cha muda gani, kama ni siku, wiki au mwezi. Alafu later on utachagua kiasi unachotaka kulipia. Kwa mfano, inaweza ikawa 1500, inaweza ikawa 1000, inaweza ikawa 2000, inaweza ikawa ni 10,000. Ni wewe tu kuchagua. Kujiunga ni kama kawaida, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, alafu uchague ya kwako tu, then uchague jimixie bando, alafu unakuwa na uhuru wa kujichagulia bando lako linalokutosheleza wewe mwenyewe. Uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na jimixie bando. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? But as you can see, I look so good kwenye hii jumpsuit nzuri kabisa kutoka Geo Store. So all you gotta do ni kuwa follow kupitia Instagram page yao. Wanatumia Geo Geo_store. Unaweza kuwa follow pale kwenye bio yao, wana maelezo yote, wana contact zote. Unaweza ukawa DM, lakini duka lao linapatikana pale Kinondoni B. Unaweza ukafika pale and ukatupia naye kupendeza kama mimi nilivyopendeza, right? More details to come soon. But make a shout out to the man behind the camera, Onesmo, bila kusahau my main refresh producer CB, pamoja na Due, bila kusahau pia main editor kipindi hichi Amos. My name is Aaliyah. Tukutane tena kesho same time, same place, right here on Wasafi TV. Peace out.
Fresh. Powered by Vodacom.